And if we don't respect the constitution and ensure that there is parity and there is equality between gender in Kenya, then wale watu wanasema ati wanawake ati hawapaswi kupatiwa nafasi ya uongozi katika Kenya kwa sababu wako na sijui upungufu hii na upungufu ile, hawana tofauti na wakoloni waliotuambia ya kwamba hatukuwa tayari kuwa nchi huru kwa sababu hatuwezi kujisimamia. Sisi sasa ni nchi huru, tumesimamia mambo yetu sawa sawa ama hatujasimamia? Let us give women an opportunity for leadership in Kenya. Na nyinyi wanaume mjipange.
Na mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Memusi ameunga mkono mswada wa jinsia ambao unatarajiwa kupigiwa kura hapo kesho bungeni. Memusi aliongea kwenye hafla ya maombi ya shukrani katika eneo la Nkatatae katika kaunti ya Kajiado. Mbunge huyo alisema ni lazima na wanawake wajitahidi na kujitokeza ili kutetea nafasi zao. Aliungwa mkono na seneta mteule Judy Pareno ambaye alisema lazima wanawake wote wajitokeze kwani wana uwezo wa kuimarisha taifa hili.
Nataka tukusifu kwa wimbo moja.
Wamesema ni support mjadala kwa kuongeza kina mama bungeni, lakini tukiwaongeza pia tunataka kuambia kina mama wajitahidi, kwa sababu tukiona kama mtihani niliongelea, wasichana wako mbele, ni wapi wanapotelea? Wanaweza pia kuja kushindania uongozi na wapate. Lakini kwa sasa, kwa sababu wadosi wangu wameniambia nisimame pamoja na kina mama, msimamo wangu ni huo wenye wadosi wangu wameniambia.
Zaidi ya visa 600,000 vya macho vimeshughulikiwa katika eneo la Bonde la Ufa kwa muda wa miaka 4 sasa. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ambayo ilitolewa na shirika la Operation Eyesight. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu wakati wa kuzindua ripoti ya kutathmini matatizo ya macho ambayo yanawakumba wenyeji wa North Rift, mwenyekiti wa masuala yanayohusiana na macho katika chuo kikuu cha Nairobi Profesa Jefitha Karimurio amesema kaunti zimesaidia pakubwa katika kufanikisha utendakazi wa kuwashughulikia wagonjwa wenye matatizo ya macho.
As you are aware, the County Referral Hospital of Uasin Gishu, all the eye care services now have been shifted to the newly and spacious facility at Huruma. And this is what they were doing. So during the project period, they made sure that eye equipment was available, eye medicines were also in good supply. They also stabilized the supply of equipment, which is the special things which are needed for surgical operation. And from the finding, we have found that throughout that period, they have been able to serve so many people in the entire project period. In all these counties, they have been able to reach all the communities, basically all the communities, because they had community outreach. They were giving services at eye clinic. And as we have said, we have trained the community health workers, which are chiefs, and also the community health volunteers. And they were able to reach even the poorest people within the community. So especially the vulnerable people, women, children, and also people with handicap, they have been reached.
Maaskofu wa kanisa la Kimethodisti wameandaa sala maalum kwa ajili ya kuzikwa upya kwa aliyekuwa kasisi wa kanisa hilo Edmund Butterworth. Hii ni baada ya watu ambao hawajulikani kuharibu kaburi lake wiki mbili zilizopita karibu na kanisa la kwanza kabisa la Kimethodisti nchini katika eneo la Ribe, kaunti ya Kilifi.
Waweze kubadilisha maisha yao.
Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Reverend Edmund Butterworth.
Kulingana na mipango ambayo kanisa letu la Kimethodist limeweka kuhusu mahali pale, kuna mpango wa kujenga a prayer center na mahali pale kulindwa na kuhifadhiwa vizuri.
Sisi kama Methodist Church in Kenya tunakashifu vikali tendo hilo, kwa sababu pahali pale chini ni pahali pa historia kwa kanisa hii yetu ya Methodist Church in Kenya and East Africa. Na sisi tunasema kama kanisa ya kuwa tunajua tumepeana hizo habari kwa serikali na uchunguzi unaendelea. Na kama kanisa hatutanyamaza, hatutatulia mpaka tutakapojua ni nani hasa aliyetenda jambo hilo na pia kujua kiini hasa cha kufanya jambo hilo ni kwa nini.
Gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua ameelezea masikitiko yake kuhusu uchafuzi wa mto Athi ambao anasema itamlazimu kufanya kikao na magavana wa Kiambu na Nairobi ili kutafuta suluhu ya uchafuzi huo.
Kuna shida ya pollution, kuna shida ya takataka na chemicals kwenye mito yetu, haswa mto wa Athi River. Mimi nitakaa chini na ndugu yangu Governor Sonko na ndugu yangu Governor Waititu, kwa sababu pollution nyingi inatoka Nairobi na Kiambu na ikiongezewa kidogo na Mavoko. Mimi watu wangu wa Machakos County nataka kuwaambia nawapa mwezi huu peke yake, kufikia mwezi huu unaokwisha tarehe 1 Disemba, kama kuna kampuni ambazo zina pollute kulingana na vile NEMA imesema they should not pollute, tutafunga hizo kampuni mpaka warekebishe, kwa sababu hatutaki watu wetu wanapata saratani na magonjwa mengine kwa sababu ya pollution. Na sisi Nairobi pia tutaenda hata kama ni mahakama, kama kuna kampuni zina pollute Nairobi River ambayo inaenda Athi River inaua watu wetu hapo Ukambani, sisi tutaenda hizo kampuni zikiwa Nairobi, zikiwa Kiambu, zifungwe, waache kuweka sumu ambayo inaua watoto wetu, kwa sababu lazima watu wajue kwamba kuna sheria na wanaweza fanya biashara bila kuharibu.
Jamii za Wasamburu na Pokot ambao wanaishi mpakani mwa Baringo na Samburu zimeishi kwa amani kufuatia mchakato wa kudumisha amani ambao ulianzishwa kupitia urafiki wa watoto shuleni. Wafugaji kutoka jamii hizo wameendelea kuaminiana mwaka huu tofauti na ilivyokuwa mwaka 2011 ambapo uhasama ulisababisha vifo vya watu kadhaa. Shirika moja lisilo la serikali kwa jina Children for Peace hapo jana lilinunua ng'ombe 51 na kuwagawa kati ya familia 102 kama njia moja ya kuwaleta pamoja. Mkurugenzi wa shirika hilo Hilary Halkano alifafanua hatua zilizopigwa.
Process of making peace through children involves making children friends and through them, their families friends. We are working with Pokot and the Samburus on the border of Baringo and Samburu County for the last 7 years. We have connected 1,200 families through children. We put one cow between two families of different tribes. One cow between a Pokot and a Samburu family, whose children are friends for peace, for peace sake. So what we are having here today, we are giving heifers to 51 paired family, 51 paired family. That is 102 families of Pokot and Samburu. The two families will share the heifer, and the purpose of giving this heifer is to strengthen the peace.
Naona saa hii nini Mungu umeleta amani. Saa ile watoto wameshikana na wengine, sisi napata amani.
Mwanafunzi aliyepoteza uhai baada ya kupashwa tohara huko Murang'a amezikwa leo. Mwanafunzi huyo aliyepita mtihani wa KCPE katika shule ya msingi ya Gatitu kwa kuzoa alama 376 alifariki baada ya kupashwa tohara kwenye kisa ambacho kinadaiwa kwamba alidhulumiwa na vijana wenzake. Familia yake inataka haki itendeke.
Kulingana na mila zetu za Kikuyu, hakuna mtu anatakiwa kuchapa mtoto, anatakiwa tu kumpatia mawaidha.
Langu naona kuwa ilikuwa msaha ukawa hasara. Wale watoto ambao walikuwa wanamtembelea wakati alitahiri kwa ajili ya kumkaribisha katika hiyo adulthood, wakawa pengine wanapigana kawaida, na pengine kwa ule msaha ikawa akagongwa Pengine ngumi ikawa zito, na sidhani kuwa walikuwa wametarajia kumuua.
If the government, if the security officers fails to give a good report on justice about his death, we as KNUT officials, we are going to convene all the teachers of Kandara plus Murang'a South branch, KNUT branch. We demonstrate to the headquarters of security.
Kwa tumemtegemea, yani atachukua usukani wa baba yangu juu ameshafariki. Sasa tu mimi niliomba Mwenyezi Mungu anipe moyo wa kuvumilia.
Na Mola aweze kufariji familia ambayo imempoteza mpendwa wao. Na sasa unaweza kupata habari zote kwa pamoja kuhusu taifa la Kenya popote pale ulipo kutokana na ubunifu wa programu ya Kenya ambayo ina uwezo wa kubuni nafasi za kazi na kuboresha usalama. Vilevile ina uwezo wa kuonyesha hata ikiwa kitambulisho cha mtu ni halali na kuonyesha tabia ya mtu. Ni katika marudio ya makala ya Teknohama.
Katika taasisi ya ufundi ya Kitale pana ubunifu wa kuweza kuleta mabadiliko makubwa. Ubunifu huo ulio na uwezo wa kusuluhisha changamoto ya ukosefu wa kazi miongoni mwa vijana wengi.
Hii application inaitwa Kenya. Kitu cha kwanza, ina solve employment to the society.
Kwa kuwa ina uwezo wa kutoa habari za siri za kumhusu kila mmoja, basi itakuwa na manufaa makubwa kiusalama. Pia ina uwezo wa kutambua nani ni mhalifu na yule anayetumia stakabadhi bandia, kwa kuwa ina jumla ya habari zote kuhusu Wakenya na wageni wanaoingia na kutoka nchini.
Security men, CIDs, watakuwa na hii application kwa simu yao. Wanachukua ID yako, wanaiconfirm. If you are not a Kenyan, application itakuambia you are not a Kenyan. Look for valid ID.
Miongoni mwa majukumu mengine ni kuwarahisishia wageni kutoka mataifa ya nje kuweka miadi na wizara yoyote ya serikali nchini hata kabla ya wao kuwasili nchini. Na kwa Wakenya, ukihitaji kuweka miadi na wizara yoyote hautohitajika kuhangaika kwenye ofisi hizo, manake programu hii itaweza kutekeleza majukumu hayo kikamilifu.
Once umeinstall kwa simu yako, una book appointment kwa Kenyan government.
Pia inaruhusu wawekezaji kupata habari zaidi kuhusu sekta za kuwekeza nchini, kando na kupeana maelezo zaidi kuhusu ni sekta ipi bora ya kuwekeza.
Then utasema nilitaka kuinvest kwa hii country yetu ya Kenya. So utapeana reason, alafu huyo mtu mwenye utakuwa umempea reason atakurefer kwa mtu ambaye anahusika na mambo na investment hapa Kenya.
Inaondoa mahitaji ya kwenda mtandaoni na kusakura kutafuta habari zozote zile.
Unapata watu wengi hawajui kutafuta kwa website.
Ina uwezo wa kuonyesha vitu vyote ambavyo Wakenya wanavyovipenda na vimeambatanishwa pamoja, ikiwemo mziki na picha, wala hauhitajiki kutafuta kwengine.
Kwa Kenyan video utapata ziko na nyimbo za uzalendo. Hizi wimbo zina promote watu wazalendo ambao tuliwasahau, walimba nyimbo nzuri na hatujui zinapatikana wapi.
Programu hiyo inajiendesha yenyewe bila ya uhitaji wa fundi wa mitambo wala wasimamizi, ikiwa jungu kuu la habari zote kuhusu taifa la Kenya. Sasa unaweza ukatambua kitambulisho kipi ni halisi na ni kipi ni bandia kwa chini ya sekunde 30 kwa kutumia simu yako ya mkono popote ulipo na wakati wowote. Willy Lusige, KTN News, makala ya Teknohama.
Na mtazamaji, hebu sasa nimpishe Ali Manzu na taarifa kuhusiana na kongamano la kimataifa la uchumi wa baharini ambalo linaendelea katika ukumbi wa KICC hapa Nairobi.
La maendeleo endelevu hususan katika masuala ya uchumi sehemu za majini. Basi bila shaka leo tutaangazia baadhi ya watu ambao ni watu muhimu sana katika masuala haya ya maji. Jana kidogo tulikuwa tunaangazia masuala ya watu ambao wanahusika sana na mambo ya sera na kadhalika. Ni baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaanza kuzungumzwa, ambapo kikao cha leo hivi sasa kinaendelea na mambo kama hayo tu, ili kuja na kuweza kubuni sera na maazimio ambayo ifikapo hapo kesho yatakuwa ni mambo ambayo yatakuwa yanakubalika na pande zote husika. Umetaja taifa la Canada, lakini Kumbuka Japan pia wako hapa ambao pia ni mojawapo washikadau wakuu, alafu vile vile muungano wa bara Europa wao pia wameangazia sana kinachoendelea katika mkutano huu wa kimataifa ambao ni kwa mara ya kwanza umefanyika hapa nchini Kenya. Tunapozungumzia washikadau wakuu ambao wanahusika, jana kidogo nilijaribu kukuleta karibu sana na yule mvuvi ambaye ndiyo kiungo muhimu sana kwenye kongamano kama hili. Leo tunataka tuangazie kidogo masuala ya usafiri wa bahari, vile vile masuala ya mabaharia, manake pia wana maslahi yao katika kanda hii ya Afrika ya Mashariki, hususan katika usafiri wa majini. Na ndio maana hii leo niko na bwana mmoja ambaye ni mahsusi sana siku hii ya leo, si mwingine bali ni Andrew Mwangura, mmoja wa wawakilishi wa mabaharia katika masuala ya safari za bahari na kadhalika. Habari ya leo kaka?
Mzuri sana.
Nafurahi sana kuwasiliana nawe, ni siku nyingi sana na umekuwa pia kwa katika shughuli hizi ambazo zinazohusiana sana na masuala ya mabaharia. Labda utuelezee siku hii ya leo tunapatana na wewe hapa saa, kwa nini uko hapa labda?
Nimekuja hapa kufuatilizia mambo haya ya uchumi wa bahari, ni pamoja na Great Lakes Region. Haya ndo maisha yetu sisi, ni maisha ya watu wa pwani, wa visiwani na dunia nzima kwa jumla. Maana safari nyingi za bahari zinatokana ama uchukuzi mwingi wa bahari 90% ni bahari, ama wa mizigo ni bahari. Sasa lazima si kama binadamu na wahusika washikadau na wasiokuwa washikadau tufike hapa leo, ni jana, leo na kesho tutakuwa tuko hapa kuwa tupate mapya na tuwape wenzetu mapya yale ambayo pengine walikuwa hawajui.
Aha. Katika baadhi ya mambo ambayo Mwangura umekuwa ukifanya ni kuangalia maslahi ya mabaharia sana katika safari zao wanazofanya na kadhalika. Leo umewaletea zawadi gani kwenye mkutano kama huu ambao ni wa kimataifa hapa ambao unaendelea?
Kwa jumla sana mimi nimekuwa na mambo ya usalama baharini, maritime safety and security. Tumekuwa na hawa wanaohusika na ufukwe huu mzima wa, yani kuanzia Bab el Mandeb katika Red Sea ama Gulf of Aden kwenda mpaka kusini mwa Afrika. Tumekuwa nao jana, alafu na kesho pia kutakuwa na mkutano mkubwa hapa wa wale United Nations on Drug and Crime Office ya Umoja Mataifa kesho kwenye saa 3 asubuhi itakuwa Lenana Hall, ambapo tutazungumza mengi zaidi kuhusu usalama baharini, ni pamoja na transnational organized crime, ya ubebaji wa silaha, madawa kulevya, illegal immigrants, illegal fishing, crime zote ambazo za baharini ambapo pamoja zinahusiana na nchi kavu.
Ndio. Aha.
Maana kinachofanyika baharini ndio kinachofanyika nchi kavu.
Aha.
Mambo mengi insecurity ambayo iko nchi kavu inahusiana na bahari.
Aha.
Ni kama vile ile bomu lilipoa Hiroshima wakati ule lilitoka Kongo, lakini bwana maji kutoka bahari fukwe zetu hizi likapelekwa Marekani, ikaenda katengenezwa bomu, ikaenda kalipua Japan.
Ndio, ndio, ndio. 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 Ndio.
Na ilitoka Kongo, ikatoka bandarini Matadi, nasemekana moja kwa bandari za Mombasa ama Dar es Salaam ilibeba mzigo ule ambayo ilikuwa ni tani kama 1800 tons ya ile madini ambayo ilichimbwa Kongo, ambayo ilienda kutengeneza bomu Marekani, bahari ni bahari vile vile.
Aha. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Aha. Usafiri ni ule wa majini tu. Aha. Ndio.
Sasa ni usalama, transition organized crime na usalama wote kwa ujumla wa nchi kavu na baharini.
Aha. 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 Upande wa maslahi pia ya wafanyikazi ambao wanafanya kazi katika meli bado unashughulika nao pia kutaka kujua, maanake nakumbuka nyakati tukifanya wakati wa redio kule sana sana ulikuwa unapata mawasiliano kutokamana na meli ambazo zimeteka nyara na kadhalika. Hali ikoje katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki?
Kuhusu piracy ambayo tutazungumzia kesho, itakuwa piracy kidogo imepungua, lakini bado ipo na sana Gulf of Aden hapo Berbera, no nini Bab el Mandeb na kati ya Bab el Mandeb na Yemen, hapo kuna magaidi, kuna makundi kama manne ya ugaidi ama ya uharamia, tena yako active, yako very very active.
Aha. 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 Aha.
Ni kwamba piracy haijaisha, ni pengine imepungua kidogo, alafu na illegal fish bado inaendelea maeneo hayo na maeneo ya huku kwetu kanda ya Somali Basin na East Coast of Africa.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Hayo bado ipo, piracy bado ipo, illegal fishing hoja pia ni piracy.
Mhm.
Alafu utekaji wa nyama pamekuwa na vitisho tisho, cha mwisho ilikuwa tarehe 16 mwezi huu wa 11 ndio tukio la mwisho lilotendeka maili 340 kutoka Mogadishu, lakini ilikosakoswa, lakini ikapona.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Aha. Aha.
Meli kubwa ya Kijapani ya mafuta.
Okay. Hivi.
Na mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN na komea hapa.